Kwanza tumepandisha bendera kwa sababu hii ni ofisi na ndio makao makuu yetu ya Tanzania. Ilikuwa bado bendera yake imeteremshwa, ikapandikwa bendera ya ACT, yaonekana wenyewe wamekuja kuiondoa, na ndio tukaja tukaipachika yetu wenyewe sasa hapa. Jambo la pili ni kuangalia ofisi yetu hali ilivyo. Ofisi ambayo ilikuwa na heshima kubwa, ina vifaa vingi vya umeme, vifaa vingi vilivyokuwa tukitoa mapicha na nini na ghasia. Lakini bahati mbaya kila ofisi au kila chumba tulichokuwa tukienda hamna kitu chochote. Na yasikitisha sana kwa sababu sijui ni uhasama au ni uadui. Kwa sababu kutoka kwenye chama si uhasama wala si uadui. Maana yake yaonekana waliofanya kitendo hicho wameiba. Na kwa sababu wameiba, na kwa sababu tumeona hali halisi, na kwa sababu tunawajua waliofanya hivi, leo tumekuja na polisi ili kuangalia hali halisi ya ofisi yetu ilivyo.
Mmeshuhudia kuingia ndani na mmevunja ofisi, labda katika hizo ofisi zilizovunjwa mmekuta nini ndani?
Nasikitika hata kusema kwa sababu ofisi hii mie nimekaa tangu twainunua, na vitu ambavyo vilikuwamo ni vingi sana. Bahati mbaya, baada ya kufungua kila ofisi tulokwenda hamuna kitu chochote. Hata tukienda chooni, choo kimechukuliwa.
Sasa kutokana na hali hiyo mnachukua hatua gani?
Tumefungua kesi na tunatafuta nini ambacho tutakizungumza mahakamani. Na bahati nzuri tunajua mpaka aliofanya vitendo hivi, na tunajua mpaka gari iliyokuja kuchukua kanta ya nani. Sasa hii kuja kwetu huku kote ni kuangalia tuenda kuzungumza nini mahakamani na nani kafanya hivi.
Labda hiyo ni kesi namba ngapi, lakini ni kesi inahusu nini hasa ambayo mmefungua?
Kesi namba 16, na mazungumzo ambayo au tulichoshtaki ni wizi na uvunjaji wa matawi yetu.
Labda mbali ya kuwa na ofisi hii ambayo ni ya chama cha wananchi CUF, mnazo ofisi nyingine hapa ambazo mmekwenda mmekuta hali kama hii au hamjenda bado?
Bado hatujaenda, lakini tuna program sasa hivi ya kwenda Kilimahewa.
Huko kuna ofisi ambayo inamilikiwa na CUF.
Ndiyo ofisi ya wilaya ya Magharibi, ile ni ofisi ya CUF iliyonunuliwa na CUF na kwa bwana mmoja na kitu Khatibu Hassan kwa milioni 26, 25.
Wewe ni mdhamini wa chama cha CUF, labda mpaka sasa una tathmini ya vitu gani hasa, vitu vingapi, vitu vyenye thamani gani ambavyo vimepotea baada ya kuondoka kwa Maalim?
Mimi nafikiri kuna haja ya kufanya tathmini. Ni kwamba hakuna kitu hata kimoja kilichobakia. Sasa unaweza ukasema uongo, unaweza ukasema vingine, lakini mali iliyokuwemo ndani ya nyumba hii haipungui milioni 60 mpaka 70, kwa sababu tulikuwa na vyombo very modern na tulikuwa na masi mote. Leo hakuna hata AC moja.
Labda hali hii ndio shukrani nayo. Sasa kazi mtafanya hivi hivi au mtafanya katika hali gani?
Hatuwezi kufanya kwa sababu hakuna pahali pa kukaa. Lazima tutengeneze, tumalize kutengeneza, alafu ndio tuwaite viongozi wetu waje wabaki na ofisi hii.